Siku nyingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa. Yeye ni mwaminifu na anatupenda, na kwa upendo wake tuko hai. Pamoja na mapigo yake Kristo tuliweza kuponywa dhambi zetu na tukaletwa karibu na Mungu. Ujambo mpendo mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwaminifu na kwa baraka zake ndo manake tuko hai. Tuna kila sababu la kushukuru kwa upendo mkubwa wake Mwenyezi Mungu na kualika katika Manyunyu ya Baraka wakati mwingine tukapate kusikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo tumeandaliwa na mtumishi wa Mungu ili akapate nasi kutuandaa ili tuweze kukaribiana na yule Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu ni chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba tutapata kukila na kitakuwa kinatubariki katika nafsi zetu, nasi tutakuwa kiroho na tutakuwa zaidi na zaidi. Mahala ambapo tulikuwa jana, ama tulikuwa mwezi uliopita, ama tulikuwa mwaka mwingine, ama tulikuwa siku nyingine ambazo zilipita, sivyo tutakavyokuwa baada ya kusikia hili neno. Tutaweza kukua na zaidi ya yote tutaweza kuwa katika sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya baraka. Na kualika tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa.
Ujambo mtazamaji wangu mpendwa, asubuhi ya leo mara tena na kukaribisha katika ibada yetu ya Manyunyu ya Baraka. Matumaini yangu ya kwamba umeamka vizuri, ukiwa na uhai, ukiwa na furaha kwa ajili ya kipawa cha uhai wa bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nami pia nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa tuweze kuangazia neno lake asubuhi ya leo kuhusu Mungu wa tumaini. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uliye tegemeo letu, msaada wetu, ni asubuhi njema twanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, tukiomba msamaha kupitia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kutusafi. Tukishukuru sana ni kwa ajili ya kuwa wengi walilala siku ya jana wakiwa na matumaini makuu kana kwamba wataamka na kufanya haya na yale, na kwa maana Baba Mwenyezi Mungu uliweza kuwapumzisha. Si ambao umetuacha tukiwa hai, kuna mpango mwema kuhusu maisha yetu. Tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu uweze kuyafunua yote kwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili tuweze kutambua mapenzi yako ambao yapo, tuweze kutekeleza tukiwa katika dunia hii. Ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, we pamoja naye pia nami hatua kwa hatua hadi mwisho wa ibada ya leo, na ni kupitia kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Tutaweza kusoma somo la leo kutoka kitabu hicho cha Warumi sura ya 15 mstari wa 13 mpaka huo wa 16. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu za waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile mliopewa na Mungu, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, nifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Mtazamaji wangu mpendwa, asubuhi ya leo nataka tuweze kuangazia neno hili tumaini. Tumaini ni neno ambalo lafahamika sana katika maisha ya Mkristo, lakini kwa wingi ni kama hatujui maana halisi ya neno hili. Wakati mwingine twaifananisha na neno laiti ningefanya hivi, ama ningekuwa, ama kule kutamani na kuamini kwa mfano. Nataka kutoa mifano tofauti tofauti ambayo watu huongea katika maisha yao ya kila siku. Wengi husema, natumaini kupata kazi niliyo apply ama niliyouliza mahali fulani. Mwingine anaweza kusema, natamani kuolewa siku moja. Ama mwingine aseme, Natamani kupita mtihani ninaoungoja mwishoni wa mwaka. Mwingine anaweza kusema ya kwamba natamani kuwa na gari siku moja, niwe natembea nayo nikifurahia kama wale wengine. Mwingine anaweza kuwa na wakati wa kusema natamani kupata mtoto, kwa maana ameweza kukaa siku mingi bila kubarikiwa. Kwa hivyo anaweza kuwa na hiyo tumaini, anasema ya kwamba natamani siku moja nitaweza kuwa nanyonyesha, natamani siku moja nitaweza kuwa na mtoto. Mwingine anaanza safari na kujipeana mikononi mwa Mungu na kusema ya kwamba natamani kufika salama mahali ninakoenda. Katika mstari huo ambao Paulo anatukumbusha ya kwamba ule ambao tumesoma wa Warumi 15 mstari wa 13, Paulo anatukumbusha kwamba tumaini ni zaidi ya matarajio yetu. Tunapotumaini kitu, Biblia imesema ya kwamba, ama Paulo anatukumbusha kwamba hayo ni zaidi ya matarajio yetu tuliyo nayo. Lakini yote tunayaweka mbeleni ya Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu ndiye mweza wa yote, na kwa maana Mungu ndiye ana hukumu juu ya maisha yetu. Tunaweza kuwa na tumaini kwa wingi, maana Roho Mtakatifu ndiye anayeipeana kwetu. Tulijifunza kuhusu Roho Mtakatifu siku ya jana, kazi yake na kwa nini alikuja katika dunia hii. Jambo moja ni kwamba anatupa uweza wa kuamini kwamba mambo yote kwa Mungu yawezekana, na ndio maana tulisema ya kwamba pasipo yeye hatuwezi. Kwa hii tumaini tuliyopewa, Paulo anaongezea kuhusu mambo ambayo hatuna budi kuyafanya kila siku. Tulio na nguvu tuwachukulie wale walio ni wadhaifu. Wale wasio na nguvu wanatutegemea wale ambao tuna nguvu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba imetupasa tuchukuliane ama tuwabebeshe mizigo ama tuwasaidie katika hii safari waweze kuwa na tumaini, na tumaini lisilochafuka. Tena anatuhimiza kwamba tupendeze majirani zetu, tuwapatie wema ili tuweze kuwajenga, tuwaonyeshe wema ili tuweze kuwajenga, na hii haiwezekani kama hatuna tumaini. Kwa hivyo katika Biblia yetu mali tulikosoma, huo mstari wa 13 unao mambo mingi ambayo Paulo aliweza kuzungumza na kanisa la Warumi, na anazungumza nasi hata siku ya leo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu tuliyeamini ni Mungu wa tumaini. Tuamini kana kwamba alitupa Roho wake Mtakatifu ili aweze kutusaidia kuishi kulingana na mapenzi yake. Upendo wa Mungu ni mkuu kwetu sisi wanadamu, na ndio sababu alimpeana huyo Roho Mtakatifu ili aweze kutupa kuwa na tumaini, na tumaini lisilochafuka. Mtazamaji wangu siku ya leo, tumaini lako umeweka wapi? Umeweka tumaini lako kwa wanadamu, ama ni kwa pesa zile uliko nazo, ama ni kwa ile kazi unayofanya ndiko ambako umeweza kuweka tumaini lako? Wakati mmoja mwandishi wa kitabu cha Zaburi aliweza kuwa na fikra na kuangalia na kusema ya kwamba hata akipinduka aangalie milima, ajui tumaini lake linatoka wapi. Sitaki mtazamaji wangu uweze kuchanganyikiwa asubuhi ya leo, kujua kutokujua ni wapi ambapo umeweka tumaini lako. Tumaini lako unapaswa kuliweka kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu ambaye tunazungumzia, Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye anaishi juu mbinguni, tunapomtumaini yeye, anatupa amani, anatupa furaha na anatupa mambo mingi, kama vile tunavyosoma kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi pale: furaha, amani, upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi na mambo kama yale. Na hata Biblia inazidi kusema ya kwamba hakuna mwisho wa mambo kama yale. Yale yanafanana na hayo. Hakuna mwisho wa hayo mambo mpaka yaenee na yawe ndani yetu. Matokeo ya mambo haya ambayo tunayapata kutoka kwa Roho Mtakatifu, Biblia imesema ya kwamba tunakuwa na wema. Wema unatujaa, na huo wema tunauonyesha kwa wengine, tunauendeleza kwa wengine kwa ajili ya ile tumaini letu ambalo tumeliweka ndani ya Mungu. Tunaweza kuonyana, kuwaonya ndugu zetu na dada zetu warejee katika ule upendo wa Mungu, warejee katika ule ukweli wa Mungu, na wasimame na wasimamie Mungu katika maisha haya. Amani na furaha ndiyo inayoongoza kuelekea kuamini. Wakati ambapo wengi wameshindwa na kumwamini Kristo kama ndiye mweza wa yote, magonjwa kama kansa, talaka katika familia, kuachishwa kazi, kupoteza uwapendao, upungufu wa matumizi ya siku hizi. Mambo haya yote kabisa kabisa hayana furaha katika maisha yetu. Lakini tunaweza kufanya nini wakati ambapo mambo kama haya yametukumba? Magonjwa yasiyo ya kawaida yamekuwa ndani ya watu wetu, yamewapata watu wetu. Familia mingi zimeweza kuachana, kumekuwa na talaka siku baada ya siku, mauaji yasiyo ya kawaida yametokea siku baada ya siku. Bei ya vitu katika dunia hii na hasa katika nchi yetu ya Kenya imepanda kiwango juu zaidi zaidi siku baada ya siku. Wakati ambapo mambo kama haya yametujia katika maisha, tunapoteza tumaini letu ama twazidi kumtumaini Mungu kwa mema. Lazima tuweze kuwa na tumaini kama vile mambo yalivyo. Tuzidi na kumtumaini Mungu na kumtegemea yeye, kwa maana yeye ameahidi ya kwamba under all circumstances atatupa mema. Bwana asifiwe. Mungu ameahidi kana kwamba katika mambo yoyote ile tunayokumbana nayo atatupa mema, atatufariji, waliovunjika moyo atawatia nguvu. Mtazamaji wangu mpendwa, hebu Mungu akukumbushe kana kwamba asubuhi ya leo yeye ndiye anayeweza katika maisha yetu. Hebu mpatie nafasi kupitia kwa Roho Mtakatifu wake akufahamishe ama akujulishe yeye ni nani na ni vile ni jinsi gani tunavyoweza kufanya ili tuweze kuenenda katika mapenzi yake. Kila wakati, wakati mambo yamekuwa magumu, kila wakati, wakati tumeshindwa na hata kupata suluhu katika maisha yetu, Mungu ako na suluhisho. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, nataka kumaliza na kukuambia ya kwamba usipoteze matumaini katika dunia hii. Hata iwapo mambo yamekukumba kiasi gani, jua ya kwamba Mungu Baba wetu wa mbinguni ako na suluhisho. Bwana abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu uliye tegemeo letu na Mungu unayetupenda, twachongea na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema asubuhi ya leo. Twakushukuru kwa maana umetupa neno la tumaini asubuhi ya leo. Tuamini na kujua ya kwamba tumaini ni jambo la maana sana katika maisha yetu, na kama tutaweza kukosa matumaini, Baba Mwenyezi Mungu, katika dunia hii hatutaweza. Hivyo basi naomba asubuhi ya leo na kuomba kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali aliko, ili uweze kumpa tumaini, tumaini la hakika, tumaini lisilochafuka ambalo Baba Mwenyezi Mungu lapatikana kwako. Hivyo basi ni asubuhi ya leo ambapo tunaanza kazi zetu za siku ya leo, na iwapo mambo mengi ambayo tutaweza kuyapata na ambapo tumeyapata katika maisha haya ni mambo ambayo si ya kufurahisha maisha yetu. Tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu aweze kuleta suluhisho. Tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu aweze kuleta suluhisho kwa familia zetu. Watu wetu ni wagonjwa, watu wetu hawajiwezi, wengine wamefutwa kazi, wengine hata Baba Mwenyezi Mungu wamepungukiwa na mambo mengi mengi katika dunia hii. Na kwa maana wewe ni Mungu mwenye enzi, twajua na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu pasipo mwingine. Tunakutegemea kwa ajili ya tumaini, tunakutegemea kwa ajili ya kila jambo. Leta suluhisho katika maisha yetu. Asante kwa maana umesikia na utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia. Naamini kwamba neno hilo ni la maana sana na ni la msaada katika maisha yetu. Neno hilo tumeweza kufunzwa, na zaidi ya yote sisi kama Wakristo ni wajibu wetu kuweza kusimama Kidete katika kutetea wokovu wetu, katika kusimamia hili neno, katika kusimamia jina lake Yesu na kulipeleka mahala popote ambapo tunaenda, na zaidi ya yote kuweza kukua katika ule msingi una manufaa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu nakubariki kwa kuteua wakati wako ili kuendelea pamoja na sisi. Matarajio ya nafsi yako akapate kukutimizia. Mungu awe pamoja nawe. Kesho ni siku nyingine. Kwa heri ya kuonana.